Unasubiri nini hapa?
Blaza, kuna mdada nilikuwa nawasiliana naye akaniambia nije huku. Nilikuwa naongea naye tu kwenye simu.
Dada yupi?
Anaitwa Zuu. Akaniambia nishuke huku chini bondeni.
Kama unamhitaji Zuu twende.
Au basi.
Hatuongei kama Yesu hapa, sawa? Ongoza hivi kama unamhitaji Zuu twende.
Basi sio wewe blaza.
Siongei sana bro. Pita hivi twende.
Blaza sio wewe. Mama ngenzi. Halo? Mambo? Mzima? Hapana sio mali, naongea na Sungura. Sawa sawa. Wewe ulikuwa unatafuta Omari? Sawa dadangu, so mbaya umekosea namba, lakini kufahamiana pia ni jambo la heri. Mimi amna, mimi nishakwambia mimi naitwa Sungura. Ushajua jina langu Sungura. Hata basi hata na jina lako nilijue. Niambie basi unaitwa nani? Zurufa. Kwa jina mzuri. Uko wapi Zurufa? Uko unaishi wapi? Mkulanga. Kumbe tuko wote Mkulanga hapa bwana. Mkulanga sehemu gani upo? Mimi niko Mkulanga hapa hapa. Basi tunaweza hata tukaonana basi hata tukafahamiana zaidi. Unajua sio mbaya. Hata sasa hivi mbona mimi niko zangu tu nimetulia hapa, sina hata kazi. Wewe nielekeze tu mimi nakuja mbona sasa hivi hapo. Si hapo shuleni afu kwa nyuma hapo. Kwenye iko kibonde. Basi nakuja hapo sasa hivi. Haya poa. Haya.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Poa, subiri nini hapa?
Blaza, kuna mdada nilikuwa nawasiliana naye akaniambia nije huku. Nilikuwa naongea naye tu kwenye simu.
Dada yupi?
Anaitwa Zuu. Akaniambia nishuke huku chini bondeni.
Kama unamhitaji Zuu twende hivi.
Au basi.
Hatuongei kama Yesu hapa, sawa? Ongoza hivi kama unamhitaji Zuu twende.
Basi sio wewe blaza.
Siongei sana bro. Pita hivi twende.
Karibu sana kwenye ulimwengu wa dunia na vitongoji vyake na uwasiliamali wake. Sungura, una matatizo ya akili?
Hapana.
Una matatizo ya naniliu?
Hamna, mimi ni binadamu nakosea. Nimekosea brother.
Unapata ujasiri gani na uwezo gani na fikira gani za kukufanya wewe unapokea simu ya mtu ambaye humjui alafu una force kabisa uonane naye?
Brother, si ni binadamu, kufahamiana sio mbaya.
Mfano nikikuitia mtu ambaye umeongea naye unaweza ukamjua? Kuna wanawake sita hapa, nikikuitia mmoja mmoja unaweza ukamjua?
Hapana brother, ni
Umekubali vipi kuja kwa mtu ambaye humjui? Mpenzi wako yuko wapi?
mpenzi wangu niliachana naye.
Sababu ya kuachana?
Hivyo kuna mtu alikosea namba nikawa nawasiliana naye akajua, basi tukaachana.
Yaani unaonekana mzoefu yani.
Hapana brother.
Feti.
Abe. Huna mpenzi, si ndivyo? Mimi ni nani yako?
Feti.
Kwa hiyo jana nilivyokuambia kwamba tuachane, afu ile swali kwako ulikuwa jepesi sana, si ndivyo?
Hapana Feti, ni makosa.
Ni makosa. Unafikia hatua mpaka una chati na wanawake sijui Insta, sijui WhatsApp, sijui wapi, kwako unaona ni kawaida. Haijatosha bado. Nimekupa mtihani mdogo, pia na wewe umeshindwa pia kuufanya. Umeshindwa kujizuia. Bado upo na ile tabia pia kuchukua, yani mtu akikosea namba kilong namba, wewe kwako unaendelea tu kumfuatilia mpaka umpate, si ndivyo?
Feti, mimi ni binadamu nakosea, naomba unisamehe tu mpenzi wangu.
Msamaha ni kitu rahisi, si ndivyo?
Naomba unisamehe Feti.
Okay, sawa. Mimi mwenyewe tu, yani mimi mwenyewe tu bado tu nakupenda kwa kweli. Bado tu mwenyewe nakupenda. Kwa hiyo sawa, nimekusamehe, lakini kwa sharti hilo moja tu.
Sharti gani?